Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 14 ya simulizi inaitwa Yatima Mimi, imeandikwa na mtunzi Bahati Mfilinge. Nambari zake ni 0763 028 769 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 13 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Sasha yeye alikuwa amevaa kikaptura kifupi na kitopu cheupe. Baba mtu alikuwa amekula zake pensi pamoja na singrendi nyeusi. Walipokaribia kufika walishangaa kumwona mtoto Nasra alikuwa amekaa tu kitako na huku alikuwa analia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 14. Walipokaribia kufika walishangaa kweli kweli kumwona mtoto Nasra alikuwa amekaa kitako na huku alikuwa analia. We mbwa una roho ngumu sana we, mimi nilijua utakuwa umekufa kumbe bado upo. Washa saizi sasa na kuongezea kichapo kingine cha mbwa mwizi kabisa. Alizungumza vile Madam Nuru na huku alikuwa anazidi kusogea pamoja na mumewe na mwanae pia. Nasra aliposikia hayo maneno alianza kuomba asiuliwe. E Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ninakutukuza, ninakubariki mfalme wa amani, jemedali wa vita. Baba, tizama kiumbe wako niko mbele ya maadui wanataka kunidhuru zaidi. Baba, walisema kwamba tuombapo nawe hutakawia kutujibu. Baba Jehova, kiumbe wako leo naangamia, naomba ujibu maombi yangu ambayo nimekuwa nikiomba kila wakati. Mungu wangu, naomba ujibu kama ulivyojibu wana wa Israeli kule jangwani. Baba, sina popote kwa kukimbilia zaidi ya kwako wewe tu. Mungu wangu, naomba nijibu, tuma malaika wako waniokoe katika hali kama hii. Baba, katika jina la Yesu, achia moto mkali wachome hao maadui wote. Malaika Maiko, shuka na upanga uangamize. Alikuwa anazidi kuomba vile mtoto Nasra. Ulikuwa na mwezi mmoja sasa umepita tangu mjukuu wake kipenzi Nasra aende mjini kusoma. Tangu apewe ile shilingi 2000 na mchungaji, alikuwa hajawahi kabisa kupewa tena pesa nyingine hata shilingi 100. Maisha yake bibi huyu alikuwa anazidi kuwa magumu kwa sababu mashamba ambayo alikuwa anategemea kupata chakula yalikuwa yameporwa na mwenyekiti wa kijiji. Alikuwa amebaki tu na shamba la mihogo, nalo halikuwa ni kubwa. Alikuwa anakula mihogo kila uchwao na kunywa maji tu, na sio siri hali hiyo ilimchosha sana. Lakini hakuwa na lolote la kufanya zaidi ya kuzidi kumwombea tu mjukuu wake huko mjini akazani kusoma. Huenda siku atakula na kusanza na wao wakaonekana watu mbele za watu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Bibi Kijumile alikwenda kusenya kuni msitu uliopo karibu na kijiji cha pili. Ilimchukua takriban lisali moja mpaka kufika. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na umri wake kuwa mkubwa, kwa hivyo kutembea kwake ilikuwa ni kwa shida. Alikuwa anatembea mwendo wa kinyonga. Alipofika kwenye ule msitu alikunywa maji na kuanza kusenya kuni. Dakika 6 mbele akiwa anaendelea tu kusenya kuni, alisikia sauti za watu zilikuwa zinazungumza. Huyu bibi ni mchawi sana huyu, nasikia sasa leo tumbaki na kisha tumue kabisa. Ama ulikuwa unasemaje mwenyekiti? Mimi sina usemi kijana, tufanye haraka kwa hilo. Sawa, si ameshaingia njia hii hapa. Tangulia mwenzangu kwa mbele. Maneno hayo bibi yake na Nasra alikuwa anasikia vizuri kabisa, kwa sababu hakuwa mbali na pale ambapo alikuwepo wale watu. Alichokisikia bibi huyo Kijumile kutokea kwa jirani yake John na mwenyekiti wa kijiji sio siri, kilikuwa kinamuogopesha sana. Haraka haraka alitupa panga lake na kuanza kuingia ndani ya msitu ambao huu ulikuwa unatisha kweli kweli. Nimewakosea nini sasa mimi? Wananiita ni mchawi ili hali hata dawa ya tumbo tu sijui. Ni Mungu wangu, naomba nisaidie mja wako, nipo kwenye hatari nisiyoweza kabisa kuikabili. Ni wewe tu ambaye unaweza kunitetea katika hatari kama hii. Naomba niokoe Mungu wangu, nikifa mjukuu wangu Nasra atateseka sana. Ninampenda sana mjukuu wangu. Bibi Kijumile alikuwa anamuomba Mungu wake akiwa anajificha katika moja kati ya kichaka ili kusudi wale wabaya wake wasiweze kumuona. Huyu bibi atakuwa mchawi kweli, si unaona ameshapotea hapa. Dawa yake ni kuchoma nyumba yake tu akiwa ndani kusudi apoteze kabisa maisha. Alizungumza vile mwenyekiti mara baada ya kuona yule bibi Kijumile ile eneo hayupo tena. Ni kweli kabisa mwenyekiti, usiku tunakwenda kuchoma nyumba yake yote.
Walikuwa wanazidi kuzungumza wakirudi kule ambako alikuwa ametoka. Akili ya kuzidi kumtafuta hawakuwa nayo tena. Ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba maombi ya Bibi Kijumile Mwenyezi Mungu alikuwa ameyasikia. Bibi huyu alivyoona wale wabaya wake walikuwa wameshaondoka, aliondoka katika ile sehemu ambayo alikuwa amejificha na kuingia ndani zaidi. Asante sana Mungu wangu kwa kuniokoa. Alimshukuru Mungu wake akiwa mbali kidogo na ile sehemu ambayo alikuwa amejificha. Alikaa kule msituni mpaka giza likaingia. Alipotaka kuondoka alisikia kelele za fisi zilikuwa zinakuja katika eneo hilo. Hapo sasa ndio alichanganyika zaidi. Hakujua kabisa hata afanye kitu gani, kwa sababu kupanda juu ya mti alikuwa hawezi, na mbaya zaidi hata kukimbia kwake ilikuwa ni ngumu. Mguu wa kulia alikuwa amejikata na jembe siku kadhaa zilizopita, na hata angekuwa ni mzima asingeweza kabisa kukimbia kutokana na uzee wake ulikuwa umeshamwingia. Alianza kufanya maombi tu kwa mara nyingine tena. Wakati anaendelea tu na maombi na kelele za wale fisi zilizidi kusogea pale ambapo alikuwepo. Mara baada ya robo saa alishangaa kweli kweli kuona fisi watatu walikuwa mbele yake. Mkojo ulikuwa unamshuka muda ule ule. Akaanza kupiga kelele kwa nguvu. Fisi ndio kwanza walikuwa wanazidi kusogea. Kelele za bibi yetu Kijumile waliona kama ndio walikuwa wanaitwa vile. Ni miaka 15 sasa imepita tangu mzee Junge awe mwindaji wa wanyama. Licha ya serikali kupiga marufuku kuwinda wanyama porini, lakini yeye hakuacha kabisa, alikuwa anawinda vile vile, kwa sababu alikuwa anajipatia kipato cha kukidhi mahitaji yake yeye pamoja na familia yake. Na sio kipato tu, muda mwingine ile nyama familia yake ilikuwa anapata kula. Kazi hiyo ya kuwinda alikuwa anafanya kwa miaka 15, na muda wote mzee Junge hajawahi kabisa kukamatwa zaidi ya changamoto za hapa na pale. Na moja kati ya changamoto ambayo ilikuwa inamuumiza kichwa ilikuwa ni pale ambapo alikuwa anatega mitego yake, kuwatega digidigi, sungura, swala, nguruwe. Wakinasa alikuwa hawaoni. Hiyo kitu kusema ukweli ilikuwa inamuumiza sana akili. Muda mwingine alikuwa analala karibu na mtego kusudi aone ni nani hasa alikuwa anamwibia vitoweo vyake pindi tu vinaponasa. Lakini kwa bahati mbaya hakuambulia kabisa chochote. Ilifika wakati mpaka alikuwa anakwenda kwa mganga kuagua, lakini alikuwa anaishia tu kuliwa pesa zake. Hali ilikuwa ni ile ile. Leo lazima nimpate mchawi wangu tu. Haiwezekani kila siku natega mitego, wengine wanachukua nyama kiulaini kabisa. Alizungumza vile mzee Junge siku moja akiwa nyumbani kwake anaandaa zana za kuindia. Siku hiyo alimwambia mwanae wa kiume waende porini pamoja wakamjua mwizi alikuwa ni nani. Walichukua mkuki, mshale, mapanga, visu pamoja na gobore. Walipofika porini walitega mitego yao vizuri kabisa. Mtoto wao akashauri kwamba wapande juu ya mti kusudi mbaya wao wanapokuja basi waweze kumwona vizuri. Walipanda juu ya mti. Masaa 4 yalikatika, walikuwa kule kule juu ya mti. Mara baada ya dakika kama 5 waliona swala watatu walikuwa wanapita katika njia ile ile ambayo walikuwa wameweka mitego. Haikuisha hata dakika moja, wale swala wakanasa kwenye mitego yao. Watu walitulia kimya tu na kuangalia kwa makini nani ambaye atakuja kuwanasua. Mara baada ya dakika 5 wakashangaa kuona kweli kweli kulikuwa na ndege mkubwa alikuwa anakuja. Mtoto Nasra alikuwa anazidi kuomba tu, Malaika, naomba shuka na upanga wa moto wachome hawa maadui zangu wote. Wewe ni simba wa Yuda, ukiunguruma tu wabaya wote hunyosha mikono juu na kuzitia amri zako zote. Baba, nakuomba sana unguruma mbele ya hawa maadui nipate kuokoka. Siku zote ukiomba kwa imani mbele za Mungu basi majibu yake unapata. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtoto Nasra pia. Imani yake ndiyo ilimwokoa. Malaika wa Mungu alimwingia mtoto Nasra pale ambapo alikuwepo pakatokea mwanga mkali kweli kweli mweupe mpaka Madam Nuru mwanae pamoja na mumewe alibaki tu alikuwa amedoa. Ule mwanga uliowamulika usoni mpaka wakaanza kupepesuka, na huku alikuwa amekodoa macho tu kama mijusi iliyobanwa na mlango. Je, ni kitu gani kiliendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 15.